Wakenya hamjambo, mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Jana niliona msafara ya Ruto kutembea Nairobi inaendelea, lakini cha kushangaza sana, wakati Ruto alikuwa kwa hiyo msafara, kuna vijana wengine walikuwa hired na Ruto, walikuwa wanapora watu mali. Yaani hao vijana walikuwa wanaiba vitu za watu kwa barabara. Jana ukiangalia Kangemi vizuri, wakati Ruto alikuwa anaenda Kangemi, uliona duka zote zilifungwa Kangemi, zilifungwa zote Kangemi. Sasa wakati Ruto anatembea Nairobi, yani watu wanaendelea kupata shida, watu wanaendelea kupata shida. Ye ni president, inafaa akienda mahali watu wakuwe na raha, lakini saa hii Ruto kama anatembea Nairobi, watu wako na uchungu, watu wanasikia vibaya, sababu biashara haezi endelea. Inafaa mtu aendelee kuuza vitu zake na raha, lakini Ruto ye mwenyewe kana anaenda mahali ana haya goons, anatembea na goons. Yaani hao magoons wanaendelea kuibia watu vitu. Jana watu waliporwa masimu. Jana hao vijana walikuwa wanaingia mpaka kwa matatu, wanapora watu kila kitu. Sasa William Samoei Ruto inafaa upelekwe kotini ujibu hiyo maswali. Kwa nini hao vijana walikuwa wanapora watu mali? Kwa nini hao vijana walikuwa wanapora watu mali? Na hii msafara yako ya Nairobi, hii msafara yako ya Nairobi, yaani kila mahali ukienda watu wanakwambia uongo, uongo, uongo. Watu wa Nairobi waliachana na wewe kitambo, wacha kusumbua watu. Wacha kusumbua watu. Watu wa Nairobi waliachana na wewe kitambo sana. Hakuna kitu unasaidia nayo watu wa Nairobi. Sasa watu wa Nairobi waliachana na wewe. Wewe endelea na biashara zako ukijua ya kwamba wewe ni one term president. Na sisi hatuna uoga kusema hiyo. Hakuna uoga hata moja kusema hiyo. Wewe ni one term president. Tunasema bila uoga. Bila uoga. Thank you very much. Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President.